Baada ya uwepo wa kero ya muda mrefu katika shule ya Goba Sekondari, wanafunzi kutoroka na kwenda kufanya vitu ambavyo ni kinyume na kile ambacho kimewapeleka shuleni. Shule hiyo imeandaa siku ya Goba Day, ambapo moja ya jambo ambalo limefanyika ilikuwa ni kukusanya michango kwa ajili ya ujenzi wa ukuta katika shule hiyo, yaani fensi.
Kwa jina naitwa Watson Mwakalila, ni mkazi wa kata ya Goba, na nipata mwaliko wa kuhudhuria kwenye siku ya Goba Day ambao wazazi wamejiorganize kwa lengo la kwamba shule yao ambayo imeanzishwa toka 2006 waweze kuiwekea wigo. Lakini pia wametumia siku hii kwa ajili ya kufanya harambee ya kukusanya matofali na baadhi ya michango mbalimbali. Kwa hiyo nimekuwa ni mdau ambao namshukuru Mungu, nimekuwa miongoni mwa watu walioshiriki kufanya harambee hizo, na tumewapatia tofali 500 za kuanzia, na wadau mbalimbali wameendelea kuchangia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eneo zima linapigwa wigo. Pia manispaa, serikali kwa kupitia manispaa ya Ubungo wamepambana, kuna miradi mbalimbali wameendelea kuifanya kama unavyoona maabara, shule madarasa yamejengwa kwa nguvu ya serikali na wazazi wametoa kwa sehemu yao, lakini serikali pia imeendelea kutuunga mkono katika kuhakikisha kwamba dhana ya elimu bure ni elimu bure sisi kwetu, lakini serikali ndio inayotoa fedha ya kuendesha kila kinachokiona kinachoonekana hapa.
Labda kingine unawaambia nini wazazi sasa katika kujitolea ili kuondokana na ile dhana kwamba elimu bure, lakini michango kwa ajili ya maendeleo ya shule inahitajika?
Kwanza mimi ni wapongeze wazazi kwa ukua na uelewa huo. Tunaposema elimu bure hatuwezi kuiachia serikali peke yake. Tunaposema elimu bure maana yake ni kwamba serikali inafanya kwa sehemu yake. Imetoa milioni zaidi ya 80 katika ujenzi unaona wa maabara, kuna ujenzi wa bweni la wavulana linaendelea pale, kuna ujenzi wa hosteli ya wasichana ambao serikali imefanya juhudi kubwa, na tumeshauri tu kwamba sio mbaya wazazi wakiona wakiuiwa kuchangia at least kuweka vitanda, maana jengo limekamilika kabisa, bado vitanda tu. Serikali imefanya kwa asilimia karibia 90. Kwa dhana ya kuchangia kuiunga mkono serikali sio dhana mbaya. Elimu ni bure, lakini pia maendeleo, hao watoto ni watoto wetu na sisi ni wazazi.
Kwa jina naitwa Hilda Shalanda, ni afisa elimu wa manispaa ya Ubungo, afisa elimu sekondari wa manispaa ya Ubungo.
Aha. Hebu ni sawa sawa, nataka nisikie kutoka kwako sasa.
Ndio.
Hali ya kitaaluma kwa maana ya manispaa ikoje kwa sasa?
Hali ya kitaaluma kwa manispaa ya Ubungo tunakwenda vizuri katika mitihani ya kitaifa pamoja na mitihani ya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Labda kingine ni changamoto gani hasa huwa zinajitokeza katika kufikia yale malengo yenu ambayo mnajiwekea?
Changamoto zipo zinazojitokeza, zipo. Kwa mfano, kwanza ni tuna upande wa masomo ya sayansi, tuna uhaba wa walimu wa sayansi. Hata tunashindwa kufikia ile target ambayo tunaitaka. Upo uhaba wa walimu wa sayansi, lakini hata hivyo sio kwamba tufundishi kabisa. Tunafundisha, lakini yale malengo ambayo tulikuwa tunataka, malengo kusudiwa, inakuwa kidogo ni hafifu.
Aha. Labda nani, makadirio yakoje kwenye walimu hawa?
Yeah.
Labda mna walimu wangapi na mahitaji yenu ni walimu wangapi?
Kwa walimu mpaka sasa hivi tuna karibu walimu kama 200 hivi wa sayansi, ambapo lakini target yetu ni kwa karibu na walimu 366. Kwa hiyo ukiangalia kuna gepo hapo.
Jina langu naitwa Mwalimu Pili Rashidi Ramadhani, ni kaimu mkuu wa shule wa Goba Sekondari.
Hebu niambie, kukosekana kwa uzio huu kunaleta madhira gani kwenu?
Kukosekana kwa uzio, ndugu mwandishi, kuna madhila yanayoambatana nayo, kwa mfano utoro wa watoto rejareja, kwa sababu kwa asili ya eneo letu linakuwa na vichaka vingi, kwa hiyo ni rahisi kwa watoto kutoroka muda mwingine kwenda vichakani, kufanya mambo ambayo sio ya kitaaluma. Lakini pia usalama, muda mwingine shule yetu imezungukwa na shule nyingine jirani na mipaka tuna share.
Kwa maana hiyo ni rahisi, muda mwingine watoto wamekuwa wakibadilishana hata uniform. Kwa hiyo control ama udhibiti wa watoto ni mgumu kiasi fulani kwa kukosekana kwa uzio shuleni.
Sasa mnahitaji kiasi gani kukamilisha uzio?
Tathmini bado inaendelea kufanyika na mainjinia wa manispaa, ila kwa kuanzia tumepanga eneo lipatalo ekari 7 ndio tuanze kuzungushia. Target kubwa ni shule yote, lakini kwa sasa tumepanga kuanza na eneo la A level kwa sababu kuna mabweni tayari ya wanafunzi wa kike na la kiume linaendelea kukamilishwa. Kwa hiyo kwa nguvu yetu tuliyokuwa nayo kwa sasa, tutaanzia kwanza eneo hilo dogo la eka 7 ambapo injinia ndani ya wiki hii atatoa tathmini halisi ya kiasi kinachotakiwa.
Labda hayo mabweni yana uwezo wa kuchukua wanafunzi wangapi?
Ni wanafunzi 80 kwa upande wa kike na 80 kwa upande wa kiume.